Golikipa Mghana ambaye anakipiga katika kikosi cha Orlando Pirates ambaye anajulikana kama Richard Ofori amewapa tahadhari Wydad Casablanca na kuwaambia wawe makini wanapotua kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wydad Casablanca ambao ni mabingwa watetezi wanatarajia kucheza na Simba kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika Aprili 22 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam baada ya draw kuchezeshwa nchini Misri wiki iliyopita. Golikipa Ofori ambaye alikuwa langoni wakati Orlando Pirates ilipoitoa Simba kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenda kule nchini Afrika Kusini kulala kwa goli 1-0, na hivyo wekundu wa Msimbazi wakatolewa nje ya mashindano haya kwa penalti 4-3. Katika mchezo wa pili nchini Afrika Kusini, Simba ililazimika kumaliza pungufu baada ya mshambuliaji wao Chris Mugalu kupewa kadi nyekundu baada ya kumchezea madhambi beki wa Pirates Olisa Ndah. Ofori ambaye alifanikiwa kufunga penalti moja katika ushindi huo, akizungumza kwenye kipindi maarufu cha Soka Afrika juzi, alisema Wydad wanatakiwa kuwa makini wanapokwenda Dar es Salaam na wasiamini kuwa utakuwa mchezo rahisi kwao. Anasema Ofori, nilikwenda pale mwanzo hakuna aliyekuwa anafahamu ni sehemu ya namna gani, lakini nataka niseme kucheza pale na kupata ushindi sio jambo rahisi. Wydad Casablanca anatakiwa kufahamu kuwa Simba ina uwanja mzuri, lakini pia ina mashabiki wengi wenye nguvu wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Hili jambo ambalo wanatakiwa kulichukulia kwa umakini sana, sidhani kama watakutana na mchezo rahisi pale, alisema golikipa huyo raia wa Ghana. Katika mchezo wa Afrika Kusini, Ofori alifanikiwa kuokoa penalti iliyopigwa na Jonas Mkude, huku ile ya Henock Inonga ikigonga mwamba na kufanya Simba watupwe nje ya mashindano hayo. Na hii ilikuwa ni mara ya pili mfululizo Simba wanatupwa nje na timu ya Afrika Kusini baada ya mwaka mmoja nyuma kufungwa jumla ya mabao 4-3 na timu ya Kaizer Chiefs kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuchapwa goli 4-0 Afrika Kusini na kushinda magoli 3-0 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu, ni kukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia ambaye habari zote za kispoti na kiburudani zitakuwa zikikufikia popote pale ulipo.